Asije. Subiri usikie bonge la swali ndani ya mada.
Ameelewa.
Bwana asifiwe. Nauliza nyinyi ambao nasema Musa amekuwa Musa mwenyewe ikusema ambao amesema yeye ni Mwislamiki ama nyinyi ndio nasema huku kwa Qur'an, kwa kitabu ya Biblia ikusema ambao Musa anasema yeye mimi ni Mwislami, kwa sababu Musa amekuwa na mdomo yake akisema ukweli yake na Daudi pia.
Asante.
Hiyo ndio swali yangu.
Bwana, tangu anze kuhubiri umeuliza swali kama hiyo? Ni nyinyi mnasema ama Musa mwenyewe ajiongelee? Basi. Kuja tu pale.
Zimekufa hivyo.
Ni swali limeulizwa, kwa hiyo tunaenda hivyo. Abubakar usifurahie. Sio.
Haya, nashukuru sana Wakristo kwanza wameelewa Ukristo sio dini ya Mungu. Yesu hakuwa Mkristo. Leo tumezika Ukristo katika kaburi ya sahau. Sasa anauliza, je, Musa alikuwa Islamiki? Ni sisi tunasema au ni kitabu? Sisi ni Waislamu na maswali. Kwa mfano, huyu Muislamu kauliza swali kajibiwa na Mkristo na akajibu kwa mujibu wa kitabu chake. Sasa Mkristo ameuliza Muislamu, je, Musa alikuwa Muislamu? Sasa mimi nafaa kujibu na kitabu gani kama Muislamu? Eh? Mimi Muislamu, Mkristo kaniuliza, je, Musa dini gani? Nafaa kujibu na kitabu gani? Kama vile Muislamu kauliza kajibu na Biblia. Msikitini hakuna Biblia, Biblia iko kwa muhadhara. Msikitini kuna Qur'ani. Yaani msikitini hatuwezi fundisha Biblia. Biblia ni kama vile dawa ya panya, unaambiwa weka mbali na watoto. Mwalimu wangu, narudia tena, Biblia msikitini hakuna.
Naam. Hata
Ni kama vile dawa ya panya, unaambiwa weka mbali na watoto.
mwalimu, wacha tu nikusaidie na kwenye Kutoka ya Musa.
Naam. Naam.
Haya, Kutoka 3 3:6 nasema zama za Musa, nasema kwa Waislamu,
Aha. Naam. Twende. Naam. Ndio. Aha. Kitabu gani hicho?
Biblia hii, kwa Waislamu kuvua viatu.
Aha. Ndio. Aha, tulia. Sasa hii ni Biblia, nazungumzia masuala ya kuvua viatu, lakini kama Muislamu kwa aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambie namna gani? Mwalimu wangu, 42:13 Qur'ani.
Naam. Sasa tunasema bismillahir rahmanir rahim, nasema
Mimi kama Muislamu, swali ikija kwangu kama Muislamu, navaa kujibu kwa mujibu wa Uislamu na Qur'ani na Sunna.
sasa nasema na amekupeni sheria dini ile ile.
Twende. Naam. Naomba ufungue usome usikosee chochote pale.
Sasa 42:13 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, nasema amekupeni sheria dini ile ile
Naam. Twende. Aha. Kuna mambo mengi yako mbele. Mwenyezi Mungu amekupeni sheria dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu,
Hiyo dini ikausiwa Nabii Nuhu.
tuliyokufunulia wewe,
Hiyo dini ikapatiwa Nabii Muhammad ambaye ni Uislamu.
na tuliyomuhusia Ibrahimu
Hiyo dini ikapatiwa Nabii Ibrahimu na Musa na Yesu, kwamba
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini
simamisheni dini ya Uislamu wala.
wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo aya ya kwanza hiyo, Musa na manabii wengine wote wamewekwa pale, walikuwa ni Waislamu. Mwalimu wangu, 10:84 Qur'an.
10:84 Qur'ani nasema
Sio sisi tunasema Musa alikuwa Muislamu, ni vitabu. Na kwa mfano kwa watu wameenda shule, huyu mwalimu amesema Yesu ndio akaanzisha Ukristo na akatimiza. Swali, Musa alikuwa dini gani? Na alikuwa mbele ya Yesu. Ibrahimu alikuwa dini gani? Wakija hapa na kuambia ati Yesu alikuweko. Toa maandiko.
safi, nasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Now, na Musa akasema, enyi watu wangu, wakati wa Musa, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Tulia. Kwa hivyo Musa alikuwa ni Muislamu na wakati wake alikuwa akiabudu msikitini. Sasa nakupatia andiko ya Biblia ndio uridhike, because kusema hii ni Qur'ani, ni imani yenu. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikuwa anaabudu msikitini 15:21 Matendo ya Mitume.
15:21 Matendo ya Mitume nasema
Na Torati yake ilisomwa misikitini, sio kanisani.
safi, nasema Matendo ya Mitume hii safi, nasema
Twende. Now. Twende. Now.
Tangu zamani za kale.
Kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana kabla Muhammad, kabla ya Yesu, zamani za kale Musa ana watu wanahubiri mambo ya Torati katika kila mji, husomwa kila Sabato.
Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Nini maana ya sinagogi kwa mujibu wa Biblia?
Msikiti.
Amesema tukisoma atakuja na tunaisoma.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti Kwa hivyo walioandika Biblia wakiongozwa Roho Mtakatifu watuambia sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wa Wayahudi. Na Musa naye kaingia msikitini.
Musa alikuwa Mkamba? Alikuwa Mluya? Mwalimu wangu 24:24 Mathayo.
20:20 Mathayo nasema 24:24 Mathayo nasema kutatokezea Makristo.
24:24 Mathayo. Yesu asemaje? Ah, na wewe soma andiko vizuri.
20:20 Mathayo kwa wale wenye kuandika.
Naam.
Safi. 20:24 Mathayo nasema kwa wale wenye kuandika. Safi nasema kwa maana
Ndio. Yesu asema kwa maana
watatokea Makristo wa uongo wa uongo wa uongo wa uongo.
wa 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 Sasa kama kuna ukweli leta andiko. Soprano nzuri si mbaya. Sasa kwa kwaya soprano utakuwa mstari wa kwanza hapo. Mada itangaza jana. Mada ni swali kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya manabii na mitume? Huyu mwalimu wa soprano amekuja hapa zungumzia Wakristo. Shida yetu si Wakristo na Waislamu. Wakristo ni wafuasi wa Ukristo, Waislamu ni wafuasi wa Uislamu. Sasa mada hapa ni Uislamu na Ukristo, si Waislamu na Wakristo. Waanze kupoteza watu.
Kweli kweli, Kiswahili ndo amepinda,
Mada hawa jamaa wamekuja kupinda ulimi. Mada si Wakristo na Waislamu.
amepinda.
Mada ni Uislamu na Ukristo. Wapi Yesu alikuwa Mkristo? Wapi Musa alikuwa Mkristo? Wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Hii ndio ungejibu swali hapa. Sasa huyu bwana amesoma andiko, anajaribu kufuruga furuga, anasema ati Yesu akiwa duniani Ukristo upo. Akasoma kitabu cha Luka sijui 9, Yohana sijui 9, akasingizia ati ikiwa nyinyi watu ni mkimpatia watu sijui glasi ya maji Marko 9:41.
Yohana Marko 9:41 anasema ikiwa nyinyi,
Hebu soma, hebu sikia vile anavyotwist ulimi.
inasema ikiwa inasema 9:41 Marko inasema kwa kuwa yeyote atakawaonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Naam. Inasemaje? Ndio. People of Christ, not Christian. Wewe namna gani wewe? Nyinyi ni watu wa Kristo, si nyinyi ni wa Kristo dini. Wewe vipi wewe? Wacha kuharibu lugha. Yesu akiwa hapa hakuna Ukristo. Yesu ameondoka hakuna Ukristo. Ukristo umeanza duniani 14 years baada ya Yesu kupaa mbinguni na Mtume Paulo Antiokia. Yesu ajui Ukristo ni kitu gani? Hata kanisa Yesu akiwa kulikuwa hakuna kitu kinaitwa kanisa. Yesu aliabudu msikitini. Huyu anakuja kusema kwamba ati msikiti nyumba ya Wayahudi, wakati Muhammad akaabudu ndani, akatufanya tuabudu ndani. Namna gani wewe? Mada hapa ni Uislamu na Ukristo. Sasa nimemsikia nikiwa pale akasema Muhammad ndio ameanzisha Uislamu, Muhammad ndio akaanzisha Uislamu. Miaka 400 kulikuwa hakuna Uislamu duniani isipokuwa Muhammad akaja naye. La, si kweli. Muhammad amekuja naye, lakini je, ndio mwanzilishi? 5:3 Quran. Sikia elimu hiyo.
5:3 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, inasema
Sio mwanzilishi, amekuja naye. Ameitoa wapi? Twende.
5:3 Qur'ani inasema leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Inasemaje? Leo. Asante. Twende.
Leo
Leo.
nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu
Asante. Mungu asema nimekupendeleeni si Waislamu, Uislamu uwe.
uwe ndiyo dini yenu.
Kwa hivyo huyu pastor akija hapa, nataka tu andiko moja. Wapi Mungu asema kuweni wa Kristo ama Ukristo dini ya Mungu? Leteni andiko moja tu, Ukristo dini ya Mungu. Ikipatikana hiyo, tunabakia katika Uislamu, tunahama. Andiko moja tu, Ukristo dini ya Mungu, Wakristo watu.
Mada iko wazi hapa, mwalimu wangu, sura ya 5 sura ya 22 aya 78 Qur'an.
Naam. 22:78 Qur'ani inasema bismillahi rahmani rahim.
Suratu Hajj. Naam.
Inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Aha. Aha. Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu, aha, amekuchagueni, aha, aha, asante.
amekuchagueni kuwa umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini hii.
Wala mambo ndiyo nayo dini hii ya Uislamu ndiyo
Nayo dini hii ni mila baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ametuiteni Waislamu tangu
Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
katika vitabu vya zamani huko na katika
na katika Qur'ani hii pia umeitwa jina hilo.
Qur'ani hii pia. Ehe. Basi hajawahi kuiona, amekuja kuichungulia.
Umekuja kuchukuliwa.
Angalia vizuri hiyo. Tangu zamani Mungu ametuita sisi Waislamu. Ana Muhammad alipokuja anaambiwa na Allah, fatabiu millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Ewe Nabii Muhammad, hebu fuata mila Nabii Allah Ibrahim ambaye alikuwa mtii mwongofu wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Nabii Allah Ibrahim sura ya 2 aya 130.
Sasa tunasema bismillahir rahmanir rahim.
Mada hapa ni Uislamu na Ukristo. Wapi Ukristo dini ya Mungu, si Wakristo na Waislamu. Ah, twende.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema ni nani atajitenga na mila baba yenu Ibrahimu
Aha. Twende. Mungu anauliza, na ni nani mwenye kujitenga na mila ya baba yenu Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Aha. Akichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
unasikia? Kwa hivyo Uislamu ni mila ya baba yetu Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Mwalimu wangu, sura ya 10 aya yake ya 84.
Naam. 10:84 nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Naam. Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni Mungu, ikiwa nyinyi ikiwa nyinyi Waislamu.
basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli.
Nabii Musa huyo, Muhammad hajakuja, msikie Yesu. Qurani sura ya 3 aya 52.
52 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Tumwangalie naye Yesu alikuwa dini gani? Unajua Kristo hapa huwa anajidanganya kwamba wanamfuata Yesu ambaye afundisha Ukristo. Yesu hakuwa Mkristo. Yesu hajui Kristo ni kitu gani. Yesu aliitwa Christ ama aliitwa Kristo kwa lugha ya Kigiriki, maana yake mpako mafuta ama mteuliwa. Mgiriki akija Kenya umwambie Ruto ni rais wa Kenya, kwa lugha yake atakwambia ni Kristo, maana yake ni kiongozi wenu. Neno Kristo sio dini, is a title. Nyinyi Wakristo mnapotelea wapi jamani? Twende mwalimu.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema na Isa alipohisi kuwa kati wao kuna ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu
Ndiyo. Yesu huyo. Yesu alipohisi kati yao kuna nini? Alisemaje? Nini? Ni nani watakuwa wasaidizi wangu?
kwa Mwenyezi Mungu?
Aha.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema, sisi twende,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia
tumemwamini Mwenyezi Mungu na wewe ushuhudia kwamba
kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni nani? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu na Yesu ni Waislamu. Sasa wewe pasta, njoo hapa, lete andiko moja, Yesu ni Mkristo. Sitahubiri mpaka siku ya Kiyama. Natosha, naweka wazi. Akija hapa atoe just one verse in the Bible inasema Yesu ni Mkristo. Sitahubiri tena mpaka siku ya Kiyama.
Tunaachana na uhubiri.
Na hata tunaweza kabisa na tunajiunga. Mimi naitwa maanake
Anthony Komba Mwiko.
Anthony Komba Mwiko. Sikia, kwa hivyo mada iko wazi hapa. Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu? Jambo la kwanza, ama bwana, lazima ufahamu Ukristo. Ukristo umeanzishwa na Mtume Paulo. Huyu mwalimu kabla hajamaliza, si andiko ya kutoa, ameiboronga tu aya ya Qur'an. Anasema Mtume anasema ndani ya Qur'an kwamba kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama, msikifanyie shaka.
Na nifuateni. Akapinda ulimi, ina maana tumfuate Yesu. Ina maana Muhammad anataka tumfuate Yesu. Wacha kupinda ulimi. Muhammad anasema Yesu ni alama ya kiyama, ina maana akirudi kiyama kimekaribia, msikifanyie kiyama shaka. Na nifuateni, sio mfuateni. Hiyo Muhammad anasema ndiyo njia iliyonyoka.
Gani? 6:26 Qur'an.
Namna gani wewe?
6:126 Qur'an.
6:126 Qur'an.
Inasema na hii
Na hii
dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako Iliyonyoka.
ndiyo iliyo. Sasa Yesu kabla ya kuondoka alitupatia honyo kuhusu jamaa kama hawa 24:3 Mathayo.
24:3, 24:4 Mathayo nasema Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Naam. Yesu akasema, angalieni mtu asiwadanganye kama hawa jamaa.
mtu asiwadanganye, kwa kuwa wengi watawaambia, watakuja na kusema mimi.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi watakuja. Naomba usome andiko vizuri.
Safi, nasema 24:4 Mathayo nasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Naam. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu mimi Yesu.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Hao watu wakisema,
mimi ni Kristo,
si wakisema wao, wakisema mimi. Narudi kwa Yesu, singular not plural.
wakisema mimi ni Kristo,
Twende nao wanafanyaje?
nao watawadanganya wengi.
Ndio kazi amekuja kufanya hapa Likoni Feri. Wacheni kuwadanganya watu. Yesu alikuwa Muislamu, aliabudu msikitini, wala kulikuwa hakuna kanisa time yake. Barikiwe.
Yaani mimi mwalimu wangu nikipewa andiko leo hii.
Waislamu takbir. Hakuna. Haya, mimi kwa kweli Waislamu ni watu wa kusikitikia, kwa sababu huyu Sasaka amekuja akasema, akauliza swali, umewahi ona meli inaleta damu ya Yesu hapa watu wakunywe? Tena akasema Pasaka iko kwa Biblia ndiyo, lakini ni ya watu gani? Alisema ni ya Waisraeli. Alisema hivyo mwalimu wangu eh? Sasa tunataka tumfundishe Waisraeli ni kina nani, ndo akija hapa swali ambalo nitauliza awe anajibu. Ukurasa wa 16 hiyo Qurani ya Wamadia hiyo juu hapa ukurasa wa 16.
Qurani ya
Pasaka ndiyo, Pasaka iko. Yeye ndo kasema Pasaka iko lakini ni ya Waisraeli. Hivyo maneno yake hao na kimnukuu. Sasa Israeli ni kina nani? Nakufundisha ndio niulize swali. Mwalimu wangu soma.
Inasema mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa
Naam. Mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa
Israeli.
Israeli. Kwa hiyo Pasaka ni ya watu wacha Mungu wanaoitwa ni kina nani?
Israeli.
Israeli. Wacha niulize swali haraka haraka kabla ya muda hujaisha. Sasa yeye amepinga akasema kabisa hii Pasaka haituhusu, hii Pasaka si yetu. Amesema kabisa hii Pasaka haituhusu, si yetu. Je, kuna andiko lolote katika Biblia linalosema Pasaka si ya Wakristo? Amenisikia kweli huyu? Hilo andiko likipatikana, kuna andiko linalosema, muda wangu mwalimu umesimama. Kuna nisikilize, ni selfie ama vipi hapa sielewi. Kuna andiko linalosema hapa anapewa mti. Yaani hao watu kuja kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita. Kuna andiko linalosema kwamba Pasaka si ya Wakristo. Msomaji,
Anishikia hapo.
haya, muda wangu mwalimu, shikilia andiko. Nafikiri nimemaliza kuuliza, muda haujaisha, si ndio? Ulikuwa umesimamisha.
Usikate.
Naendelea, naona msomaji wangu ameinuka.
Kwa hivyo narudisha hivi.
Swali ni je, kuna andiko kwa Biblia linalosema Pasaka si ya Wakristo? Hilo ndio swali nimeuliza. Muda wangu umeisha, dakika 3. Karibu jibu.
Alikuwa ameangukia 5-2. Unaona bwana? Unajua na Marwani sasa unaangukia 5-2 mwenyewe kwa barasa.
Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Nimemsikia kijana kujibu swali dakika ngapi kwanza? Tano. Asante. Swali ameuliza, je, kuna mahali katika Biblia Pasaka sio ya Wakristo? Sawa eh? Kuna mahali katika Biblia Pasaka sio ya Wakristo? Si jibu yako. Mara nyingine swali kama hii usilete hapa.
Asiulize.
Hey. Yaani iwe ya kwanza na mwisho.
Tukenya sile
Hey. Umenielewa vizuri eh? Kwanza hii Pasaka, mwalimu wa kwanza ashatangulia kusema.
kabisa, tena tunapea andiko tena.
Mnarudia kwamba hii ni kurudia, sio ulikuwa kwenye class ama ni wale watu kwenye klasi huwa mnashika polepole slow learner. Hebu soma andiko kwanza
Safi, katika 12 aya, katika 12 43 Kutoka nasema Bwana akamwambia Musa na Haruni.
kabla nirudi huku tena eh? Now inasemaje? Now Bwana, hii sikukuu ya Pasaka haijakuja kwa Yesu. Yesu ameikuta, ilikuja kwa Musa. Twende.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka
Aha. Amri ya Pasaka ni hii.
ni hii: mtu mgeni,
Mtu wapi sasa hapo?
mtu mgeni Misri asile.
Wapi sasa? Aha. Asile. Yaani angalia, si Mkenya. Wewe umetoka hapa Kenya umeenda Misri, umekula siku ya Pasaka. Wewe mgeni haufai kula, na uko Misri. Na ndio Musa anaambiwa itakuwa wewe ni Mkenya wewe ndio uruhusiwe kula.
Kwa hivyo hiyo kalas, na pale hakuna Ukristo pale.
Na pale kuna Ukristo, weka pembeni.
Ukristo uko wapi?
Yaani hii hairuhusiwi kula na mtu ambaye sio Mwisraeli. Kiufupi, Pasaka 4:6-4 kwanza, rudia tena andiko, nimeisoma hapa.
Yohana 6:4 nasema,
Wakristo mko na shida gani ya kuelewa Biblia yenu?
Yohana 6:4 nasema,
Ingekuwa unasomea Qur'an mngesema ni ngumu, lakini hii ni yenu. Twende.
na Pasaka, Pasaka sikukuu ya Wayahudi, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Ehe, ndio. Rudia tena. Ehe. Na ameuliza kana kwamba Pasaka inafaa kuruhusiwa na mtu ambaye ni Mkristo. La, makosa.
Na
Pasaka ni ya Wayahudi. Habari maha. Maraka. Ya. Stafarisu. Stafarisu. Ila hayo kabisa. Stafarisu. Haya, kaa pale basi. Nenda ukae pale. Haya. Wakristo mnajifanyanga mnajua kutoa mapepo, jaribuni.
wajaribu hapo.
Uongo tupo hapo.
Nasema Wakristo wapagani, Wagalatia 3, Wagalatia hiyo, Wagalatia 3 30 20 17 tanbi nasema Wakristo wapagani
Ehe. Rudia tena. Wakristo. Ehe. Ehe. Kwa hivyo mkisherehekea hiyo mnawekwa huko. Nilikuwa nataka kumtafuta kijana ametoka hapa, kwa wapi huyu mwenye kitambi kidogo huyu. Amesema hivi, ametoa vitabu vya Paulo akasingizia kwamba nyinyi mnafaa kuishika Pasaka na kuifuata, lakini kwa mujibu wa Paulo, Paulo alikuwa ni kama wewe, mwalimu wangu.
ya Paulo. Naam.
26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume
Safi, nasema Paulo anasema kweli mimi mwenyewe
anasema kweli mimi Paulo mwenyewe
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Nazareti, Yesu Mnazareti.
ehe, ndiyo yaliyo Yesu Mnazareti. Kwa hivyo Paulo alikuwa kinyume cha Yesu. Kwa hivyo akija hapa kuambia shika Sabato ni haki yake, kwa sababu Paulo mwenyewe amesema ametumwa na Yesu. Paulo akampatia Yesu sifa kwamba ni Mungu. Nini hapa mnasema hapana, Yesu alisherehekea Pasaka. Je, Mungu anasherehekea Pasaka?
Sasa sio ndio mtihani huu? Na wamesema Yesu ndio Mungu.
Paulo anasema Yesu ndio Mungu. Nini Wakristo ametuambia Yesu alisherehekea Pasaka.
Yesu kafa
Ina maana Mungu amesherehekea Pasaka, na jana walimuua Mungu.
tena, wakasema Yesu mwenyewe hapa ndio amesherehekea Pasaka.
Sasa tumueleweje Paulo?
Sasa alikufa wapi?
Tumueleweje Paulo? Yaani Paulo amechanganyikiwa kama vile Ukristo. Hapa mada nzuri. Pasaka ilihusu wana wa Israeli, ni sikukuu ilihusu wana wa Israeli, na kama wewe sio Mwisraeli hauruhusiwi kusherehekea Pasaka kwa maana imewekwa na amri zake na sheria zake. Tena alikuwa ni mnyama anachinjwa. Hii nasema hapana, huyo mnyama aligeuzwa, Yesu alipokufa ndio Pasaka, mshindwe.
Katika jina langu kabisa.
Mwalimu, nafikiri mambo yako tu vizuri, yanaenda vizuri. Sasa tuliona jana majini yanatolewa kwa kula pilau. Sasa labda pata pilau.
Patia maiki huyo. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mkristo wa kanisa gani?
Wewe ni wa msikiti gani?
Msikiti yote ya asili.
Wewe ni Shia, ni Sufi, ni Ahmadiyya, wewe ni ama wewe ni Sunna, wewe ni nini? Hiyo usiulize.
Sasa hizo nini hizo unasema?
Hizo ni madhehebu pia za misikiti.
Dhehebu gani?
Sio Mashia.
Hebu kidogo. Hapa tumesimama kuna misikiti ngapi? Misikiti minne. Huu msikiti, huu msikiti, hapa msikiti na pale msikiti. Haya, tofauti ni gani?
Ya nani? Msikiti ya nani?
Tofauti nini?
Msikiti ya nani?
Ya Waislamu.
Hata makanisa ni mingi.
Wewe.
Si ukiingia hapa kuna kanisa, ukienda pale kuna kanisa, ukienda hivi kuna kanisa.
Ah, patie huyu. Patie huyu.
Nini bana?
Angalia, hapa kuna msikiti, msikiti, msikiti. Lakini unakuta Mkristo anaishi hapa Kwelo, anapanda gari mpaka Kariobangi, kanisa yake Kariobangi. Hapa Eastleigh kuna makanisa mangapi? Mbona usiabudu hapa kama kanisa iko sawa? Ushindwe wewe. Najua mimi uzuri nilikuwa Mkristo, hakuna kitu katika Ukristo utanidanganya. Si kwa Mkristo kwa dirisha, ndani.
Hata wewe huwezi enda kuabudu huko Pangani.
Wapi?
Huwezi.
Pangani wapi?
Si Pangani pale.
Ah, hebu angalia huyu.
Ahmadiyya, wewe unaweza enda kuingia Ahmadiyya, utaingia wewe?
Hebu angalia huyu. Ahmadiyya ndio kina nani?
Acha bro.
Ahmadiyya ni nani?
Ni Waislamu.
Ah, kumbe patia maiki kumbe ngoja.
Hata ukienda Katoliki, uende SDA ni Wakristo.
Patia huyu. Aya, mpe huyu sasa.
Wote ni Wakristo.
Apatie maiki huyu. Ashamaliza kesi. Ni Waislamu basi. Yaani wewe utembee kote Waislamu, lakini Wakristo kama kango, habari yako? Waitwa nani? Zakaria, eh? Hapo kuna watu kwetu sisi ni blackboard na kuna wengine ni wanafunzi. Sawa eh? Yaani blackboard wa mwalimu anaitumia, wanafunzi wanasoma, wanaenda another class, blackboard inabakia pale pale. Unanielewa eh? Na kuna wanafunzi ambaye wanaelewa, wanaenda another class, wanatoka pale. Umeelewana vizuri? Sasa chunga usiwe miongoni mwa blackboard, kuwa katika wanafunzi ndio upate faida. Kwa pamoja eh? Zakaria, karibu sana. Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Na hauna swali? Kama hauna swali, unasemaje ujiunge na Uislamu? Uko tayari kujiunga na Uislamu? Uwe Muislamu saa hii? Waislamu takbir! Waislamu takbir! Allahu akbar! Zakaria asema mimi sina swali, nataka hiyo dini, nataka kusilimu. Waislamu takbir! Kwa kweli Allah akimuongoza mtu hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia, ama sivyo? Musa, fanya kazi yako. Hiyo kamera unashika vibaya jamani. Ba, haya njoo huku. Huyo ni mlevi, achana naye. Wewe huenda Allah kesho akamuongoza akawa mtu mzuri. Haya Zakaria, sema bismi lahi rahman, toa sauti, Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Tafsiri yake ya Kiswahili, sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Basi katika hayo maneno, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Hakuna kazi kubwa, maneno tu, kuamini Mungu ni moja na kukubali manabii wote, sio Muhammad peke yake, manabii wote waliotumwa na Mungu wote, mitume, sisi Waislamu tunawaamini na vitabu vyao na message ambayo Mungu aliwapatia. Pamoja eh?
Tuna majina ya Kiislamu lakini pia hii yako ni ya Kiislamu, haina shaka. Zakaria alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Kiislamu na muamini, ni jina ya Kiislamu. Kama unataka kuchange ni wewe, lakini kama utabaki naye Zakaria iko sawa. Nasemaje? Zakaria jina ya Kiislamu iko sawa hiyo. Ubakie hivyo hivyo. Na hiyo Zakaria. Basi, njoo pande hii sasa. Allahu Akbar. Kwa hivyo wewe ni Zakaria.
Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako utakuwa sawa tu.
Allah kusema Allahu Akbar wa wanawake. Sasa leo imegeuka kwenu.
Lakini ukiweka uoga, haya shauri yako. Dakika 10.
Walikuwa kusema Allahu Akbar ni wanawake, leo imegeuka kwako.
Alafu naomba hivi kidogo. Naomba Bwana Yesu asifiwe. Ningependa hapo kwa meza ya msomaji pasikae watu, tafadhalini sana. Tafadhalini. Pasikae watu ili msomaji asikize vile anavyoambiwa. Haya, mwalimu wangu.
Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kitu ambaye nashangaa, hawa walimu wa Kisabato hawa ni wanafiki sana. Hawa ni wanafiki sana. Unafiki wao ni huu. Jana mada ilikuwa, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Wakasimama hapa wakathibitisha kwa mujibu wa imani yao kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wameenda wamelala, wameamka, wamesahau ile kitu walisema jana. Wamekuja hapa tuambia Yesu si mwana wa Mungu tena, Yesu ndio Mungu mwenyewe. Inna lillahi, wacheni unafiki nyinyi. Alafu pia huyu naye, huyu mwalimu wa Kisabato huyu amekuja hapa amevaa kanzu. Siku zote anasema ukivaa kanzu hiyo ni mavazi ya majini. Wewe ni jini sasa. Mwalimu wangu 16:4 kitabu cha Walawi.
Walawi 16:4 inasema
Twende mwalimu wangu haraka haraka, sina muda.
16:4 inasema mambo ni ya Walawi 16:4 inasema hivi, baba ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Naam. Ehe. Ataivaa. Ehe.
16:4 wacha atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na sire. Ehe. Atafungwa ule mshi.
Atafunga ule mshipi wa kitani mwilini mwake.
Ehe.
Ataivaa ile kofia ya kitani.
Asante. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kwa hivyo ukimwona mtu amevaa suti na tai kachanganyikiwa. Kwa Biblia hakuna hiyo suti na tai, hakuna. Yesu kavaa kanzu na hao wanavaa kanzu, kwa maana haya ndio mavazi matakatifu. Suti na tai, wacha kujiua polepole pasta. Alafu huyu mkamba wa kwetu huyu. Kwa hiyo mkamba wenda wazanza tuko zaida. Alafu akamba onze mazaida au mazaida ngai, mazaida Yesu. Wewe umetoka wapi mkamba wewe? Wakamba wote wanaabudu Mungu aliyemtuma Yesu. Unaabudu Yesu? Yesu sio Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu wala mpango wa kuwa Mungu hakuna. Kwa nini? Mwalimu wangu 18:18 kitabu cha Luka.
Naam. Luka 18:18 inasema mwalimu
Tuwe na mwalimu wangu. Mimi najua kawaida yangu huwa nampatia tu painkiller.
18 tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ehe. Mtu mkubwa mmoja alimuuliza Bwana Yesu akisema, Mwalimu mwema, ndiyo twende.
Yesu akamjibu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamuuliza, mbona wewe unaniita kwamba mimi ni mwema?
Mbona unaniita mwema?
Mbona sema mimi ni mwema?
Hakuna mwema
Yesu asema hakuna mwema ila naye ni mmoja.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Sasa hawa hawajasoma hiyo andiko mpaka saa hii. Yesu kaitwa mwema, akasema la, mimi sio mwema, kwa maana mwema ni mmoja. Kwa nini Yesu alikataa kuitwa mwema? 2:5 Timotheo wa kwanza.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya mtu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu.
mwanadamu Kristo Yesu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni nani?
mwanadamu
Alikuwa mpatanishi kati ya binadamu na nani?
na Mungu.
Mwalimu wangu, kitabu cha Hosea 19:23.
Baba, Hosea 19:27, waone huruma.
Hesabu 19:23 ndio nzuri zaidi.
Hesabu. Kitabu ni cha Hesabu.
Mimi nawapatia painkiller tu. Tena mwalimu wangu 19:23.
Hesabu ngapi baba? 19:23 inasema maandiko ya Biblia inasema 19:23 inasema 23 nishafika.
Nasemaje? Twende.
Inasema 23, Na kiti na kitu chochote.
Naa. 19:23.
19 23, 19:23.
23. Inasemaje?
Hesabu, si ndio? Niko hapo baba.
Nasema Mungu
23, imekoma 22. 19:23.
23:19.
23, 23, 23, 23:19.
23:19. Unajua unapita vice versa.
Mungu si mtu.
Rudia tena.
Mungu si mtu.
Rudia tena.
Mungu si mtu.
Mungu si nani?
Mungu si mtu aseme urongo, wala si mwanadamu ajute.
Maliza. Afanya nini? Biblia inasema Mungu sio mtu wala sio mwanadamu. My question is, wewe Yesu ni nani? Mwalimu wangu.
Baba, 8:40 Yohana inasema, 8:40 Yohana inasema hivi, inasema mwalimu wangu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi
8:40 Yohana. Yohana, twende. Inasemaje? Ndio. Lakini sasa Yesu asema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi.
mtu, mimi mtu, mimi mtu, Yesu mtu, si mtu.
Nani? Yesu nani? Yesu nani? Na Mungu sio nani? Mnapinga Biblia ama mnasema umevaa miwani ambao? Mbona tueleweki wa jamaa? Wanasema unajua Waislamu wanasema Yesu baada ya kumwona amezaliwa hapa. Hawajui Yesu baada ya hapo. Yesu yuko mbinguni na kupeleka mbinguni saa hii. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7:55.
7:55.
Na kupeleka mbinguni.
Nishafika baba. Kabisa kabisa. Akikataa mbinguni shauri zake.
Na kupeleka mbinguni bila lift. Twende mwalimu wangu.
7:55 inasema.
Amsina inasemaje?
Inasema 7:55.
Inasemaje? Twende haraka haraka.
Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, asante, huko mbinguni akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Maliza.
Akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka
Tazama, naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa nani? Amesimama wapi? Kwa hivyo sio nani huyo?
Si Mungu.
Na Ukristo na gani bwana? Mungu yupo na Yesu yupo. 14:1 Yohana.
14:1 Yohana. Ndio upate kuelewa zaidi.
Tena mwalimu wangu.
14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio. Sharti ya kwanza, imani yako peleka kwa Mungu, baada ya Mungu ndio manabii. Kama vile Waislamu tunaamini Mungu na Mtume Muhammad. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Ila Allah Rasulullah.
Na Yesu anasemaje? 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Na ukisikia na ni kiunganishi kati ya vitu vingapi? Viwili. Muaminini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Mimi na Yesu.
Yesu. Hapo hapo.
Wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Ni wakati mwingine tena tunaingia katika harakati zetu za da'wa mitaani katika mji huu wa Ruai ambaye vile vile ni katika kaunti ya Nairobi, ambaye hapa ndio mpaka ya Kiambu na sehemu za Nairobi na Ukambani, katikati hapa bypass kwa ufupi. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni majukumu la Muislamu kila wakati kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe waweze kufahamu ya kwamba hii ndio dini pekee yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuiridhia. Wanadamu waweze kufahamu hii ndiyo haki ambaye alayhi salatu wassalam bwana mtume aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapewa Qur'ani kwa ajili ya kuwafikishia watu wote. Kwa hivyo bila shaka programu hii zinaendelea kila sehemu na kila town, kila mahali kuhakikisha kwamba Uislamu umefika kwa ndugu zetu ambaye si Waislamu, kwa sababu ni jukumu na kumwakilisha Habibul Mustafa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inshallah. Kwa hivyo utafuatana nami katika programu kama hii ambayo inaendelea katika mji wa Ruai hapa bypass inshallah. Waislamu na Wakristo kuonyesha sisi ni watu mmoja, tunafaa kukaa pamoja tena kwa amani. Ushasikia message yote kuhusu Uislamu?
Eh, nishaisikia.
Asante. Mtume Muhammad ushamsikia?
Ah, sijawahi.
Haujamsikia Mtume Muhammad?
Ah, sijamsikia.
Je, pengine message aliyopatiwa Mtume Muhammad ijakufikia bado?
Ah, bado hajanifikia.
Unasemaje una point wakati Muhammad haumjui na Qur'ani haujui? Lazima tufahamiane, yaani Muislamu akuelewe na Mkristo tumuelewe. Ushanielewa vizuri eh?
Na Qur'an na Biblia ni vitabu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tuweze kuisoma, tuweze kufahamu ukweli. Si ni kweli eh?
Ni kweli.
Kwa sababu Muhammad sio mtume wetu peke yake, ni mtume wa watu wote. Sawa eh? Na kama tunamwamini pia wewe unafaa tukufahamishe, lakini kuamini ni up to you. Sio lazima kumwamini, lakini ile message uisikie, sawa?
Eh.
Hebu kidogo nikupatie just one verse ndani ya Quran. Hebu niambie maneno kama haya ushayasikia ndani ya kitabu kingine kile? Hebu nisomee Quran sura ya 3 aya yake ni ya 10, sura ya 3 yake ni 45. Hebu sikia message ambaye Mtume Muhammad akapatiwa na Mwenyezi Mungu. Uniambie, je, ushaisikia mahali popote pale? Quran 3 aya yake ni 45.
Kwa hiyo hii ni Qur'ani kama mjaiona. Hii ndio Qur'ani. Kuna Kiarabu hapa na haina majini. Hakuna majini hapa. Unaweza karibia ukaangalia. Na hii ndio kitabu Mungu ameteremshia wanadamu wote, sio Waislamu tu. Kila mtu anayepumua na ameumbwa na Mungu binadamu, kitabu yao ndio hii. Kwa hiyo Qur'ani sura ya 3
Aya yake ni 45.
45 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa tamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo ni Quran. Inasema Mwenyezi Mungu anampatia habari nzuri Mariamu ya kumzaa mtoto pasina mwanaume. Je, habari kama hii ushaisikia kwamba Mariamu amezaa mtoto bila mwanaume,
Si. Sawa.
ambayo huyu mtoto ni nani?
Yesu.
Ni Yesu, sawa eh? Sasa hiyo ndio Qur'ani ambayo sisi tunaamini kwamba pia Bwana Yesu amezaliwa na mwanamke pasina mwanaume. Hii ni imani yetu.
Eh.
Na huwezi kuwa Muislamu mpaka umwamini Yesu. Hawezi kuwa Muislamu mpaka ukubali kitabu aliyopatiwa Bwana Yesu. Sisi ndio Waislamu namna hiyo. Sasa ndio nzuri eh?
Eh.
Sasa sikia ya mwisho.
Nimekuelewa.
Qur'an sura ya 4 sura ya 7 aya yake ya 158. 58.
758 Qur'ani inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Aha.
758 inasema hivi,
Aha.
sema ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa aseme Nabii Muhammad, ndio.
enyi watu,
Anaambiwa waambie nani?
Enyi watu,
Na wewe bila shaka ni nani?
mtu mtu pia.
Na mimi ni nani? Na hawa.
Hao wote ni watu
Kwa hiyo Muhammad anaambiwa aongee na kina nani?
na watu,
Awaambie nini?
ewe Nabii Muhammad, enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote.
Ehe. Mimi Muhammad. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Muhammad kwa mujibu wa Qur'an message yake ametuma kwa ajili ya watu.
watu wote.
Kwa hivyo mtume wetu kwa mujibu wa Qur'an ni nani?
Yes.
Kwa mujibu wa Qur'an
Muhammad.
Muhammad. Lakini wewe ni Mkristo, unaamini mtume wako ni nani aliyotumwa kwako?
Yes. Yes.
Unayemkubali? Unaamini Biblia?
Naamini.
Bible unaamini kabisa
Naiamini kabisa.
kabisa?
Eh.
Hebu nitolee Biblia hapo. Biblia iko, tuko naye pia. Hii ni Bible ambayo Wakristo wanaamini.
Kuja hapa
Anasemaje?
Muhammad si ndiye alikuwa nabii wa mwisho?
Muhammad ndio mtume wa mwisho.
So si tunafaa tuamini wote?
Kabisa, hiyo ndio kabisa. Nafaa tuamini.
bila kuamini wote.
Wewe unaamini Muhammad 100 kwa 100?
Eh, 100 kwa 100.
Na dini yako ni ipi?
Eh?
Dini yako?
Dini yangu ni Mungu.
Ha?
Dini yangu ni Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh, dini yako
Unaabudu wapi?
Eh?
Unaabudia wapi?
Mimi naabudu mimi mwenyewe. As in, nikiwa peke yangu naabudu hivyo.
Hauende msikitini wala kanisani?
Ah, juu
Lakini unamwamini Allah.
Namwamini Allah.
Unamwamini Mtume Muhammad.
Eh, siendi.
Lakini msikitini hauendi.
Juu okay, mimi nimeishi sana kutamani kusilimu but sijaisilimu.
Uliishi sana, umetamani sana kuwa Muislamu,
Mashallah.
Ehe.
lakini hujawahi silimu.
Mhm.
Sasa unasemaje basi because ushatamani kwa siku nyingi, wasemaje leo usilimu ufuate haki ambayo unaifahamu?
Kusema ukweli, wacha niseme saa hii juu ya mambo tu ya hapa na pale, naweza sema ndio, Lakini kesho kesho kutwa unipate nikipita hapa hivyo, uone zile mambo zenye nafanya useme ai kweli alisilimu jana.
Sasa ile kitu kiko, madamu umependa Uislamu, sawa eh? Na umeamua kumfuata Mwenyezi Mungu, wala haina shaka, si utasilimu, kisha sisi wenyewe tutakupatia guidance, tutakupatia mwelekeo, tutakuelezea ni namna gani ya kuweza kujizuia na hizo vitu ambayo unafikiria pengine ukisilimu unaogopa ukisilimu urudi nyuma, si ni kweli eh? Sasa sisi tutakupatia guidance, tutakupatia mwelekeo, kama ni vitabu na tutakuwa karibu yako kukuweza kuonyesha kwamba hii ndio njia sahihi. Unasemaje?
Haina shida, ni mimi.
Uko tayari? Asante. Na nyinyi ambaye mko hapa, unajua upande wa Central wa modu enda gutwika mwithiramu we ati atwaragwo muthigiti akerwo arute thuruari ake na matumbi tiguo gutuika mwithiramu tukugurira matumbi no kuria abo wewe atuike mwithiramu we nigetha muone mundu atuike mwithiramu atia. Baada ya hapo
Tofauti ya kuhonoka na gusilimu.
tofauti ya kuokoka na kusilimu.
Ĩno rĩ no ũndũ ũmwe na ĩno.
Qur'an no na Biblia nitogocokia kicio kiu. Haya, kwanza kakangu, madamu umeamua kuwa Muislamu, simama hapa hivi. Kuwa Muislamu ni maneno ambayo maneno hayo utayasema kisha nitakwambia na maana yake, sawa eh? Haya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Tafsiri yake, nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua kana Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, Ngai ũtaciaraga, Ngai ũtarĩ mwana.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe na ũtaciaraga na ũtarĩ mwana.
Ndetĩkia na ngoro na kuga na kanua kana Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, basi unakuwa Muislamu.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua kama Muhammad nĩ ndungata ya Ngai.
Hakuna kitu kingine. Yaani hayo maneno peke yake. Mambo ya kusema unapelekwa msikitini, unaambiwa uiname, utolewe suruali, upigwe na mayai, hii ni propaganda, si kweli. Kuwa Muislamu ni maneno kama hayo ambayo imekuelezewa Kikuyu, kwa Kiswahili na kwa original language ambayo ni Kiarabu. Kwa pamoja eh?
Ndio.
Katika Uislamu ungependa jina gani?
Eh?
Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Nafikiri una marafiki Waislamu pia. Ukisikia Musa alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, majina mazuri mazuri ya manabii. Gani ungependa?
Mimi nataka Razan Khalif.
Eh?
Razan Khalif.
Abdurazak. Abdurazak.
Abdulrazak Razak.
Abdurazak maana yake nini? Maana yake ni mja wa mwenye kuruzuku. Ukisema Abdurazak maana yake wewe ni mja wa mwenye kuruzuku. Pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Yaani wewe ni mja, ni kiumbe wa mwenye kutoa riziki. Hiyo ndio sifa yake Mwenyezi Mungu. Pamoja eh? Sasa wewe karibu sana katika Uislamu. Ya pili itakuwa pamoja, kuna vitabu utapatiwa kwa ajili ya kuweza kujisomea. Hapa karibu tuna msikiti, nafikiri unajua kuna msikiti uko hapa hapa Jiro kuna msikiti hapa pia kuna msikiti karibu hapa hivi. Tutaweza kuorganize namna gani utaendelea kupata education, kusoma uweze kufahamu dini yako kwa pamoja na kuswali, because baada ya shahada nguzo ya pili ni Muislamu kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa pamoja eh. Kwa hivyo kabla tuondoke, tapata kiongozi wetu atakupatia namba tuweze kuwasiliana. Baada ya hapo tujue tutasaidia namna gani kwa pamoja eh. Karibu. Kuna swali kaka?
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola
Apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu. Basi ushakuwa Muislamu, hakuna kazi.
Naona kazi inafanyika sasa mzito sana.
Maneno mepesi sana.
Eh?
Unimeelewa na vizuri eh? Jina ni ile ile ama unataka kuchagua ingine? Naruhusu pia kuchagua ingine. Leo nilikuwa nimekuchagulia mimi kukuita Amina, Aisha, Fatuma, Zainab, Zaitun, Zahra, Nasra.
Zahara, Fatuma,
Yako mengi tu, chagua mwenyewe.
Sara, Rahma.
Nasra ni mzuri. Nasra ni mzuri na wewe. Nasra ni mzuri. Sawa. Basi.
Sheikh, jukumu yako aweze kupata elimu.
Kwa hivyo karibu sana Nasra, karibu katika Uislamu. Hata mimi ni mtu wa kusilimu, sijazaliwa katika dini. Hata huyu ni mtu amesilimu, hajazaliwa katika dini. Hata huyu amesilimu, hajazaliwa katika dini.
Hata
Zote tumeingia. Huyu namuona hapa hajazaliwa katika dini, amesilimu.
huyo mwingine
Kwa hivyo usione ati wewe ni mtu mpya maybe, ama uone umesilimu leo, pengine waliosilimu ndio bora zaidi. La, mbele ya Mungu, Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Sasa ndio vizuri ni kuanza kufanya matendo mazuri. Na hawa ambayo uko nao hapa ni Waislamu, watakupatia gari, watakuelekeza. Pamoja. Karibu sana.
ufundishe kusoma.
Usisahau jina Nasra. Nasra.
Iko Iko Fatuma, Mariam, mashallah.
Kama ni ngumu waweza kuchagua wengine pia ambaye ni rahisi. Mariam ni rahisi. Basi utaitwa Mariam.
Mariam.
Mariam, karibu sana.